What up, what up? This is Kifaru TV. Leo hii tunaongelea mambo ya beef. Beef na wasanii. What do you think about the beef na wasanii? Ukiangalia wasanii wanapenda kuomoka sana na mambo ya beef, yani kujiput kwa industry na mambo ya beef. Ukiangalia beef ambayo inaendelea kusheheni Kenya ni kati ya the Buruklyn Boyz na ule Nisa anajiita Toxic Lyrikali. Ehe. So ukiangalia beef yao ina escalate. Imagine mpaka inaenda pale wanaleta vurugu tao, wanaleta distractions mali na hapa. You know, you don't get to that extent. Wanasema eti fika studio banja, tuone nani anawetete anatesa na mambo kama hayo. Tusiingie kwa mambo ya kulipuana, sijui ati umechukua risasi na mnalipuana, sijui mnafanya nini. No, we don't do that. Wacha beef iendelee, but a beef ipigwe kwa studio, au sio? Majamaa, mnasemaje fans wa Toxic Lyrikali na fans wa the Buruklyn Boyz? Ukiangalia wameachia achia mangoma motomoto. Ukiangalia the Buruklyn Boyz waliachia Stima ambayo imefanya vizuri hii Februari tu waliachilia Stima ambayo imefanya vizuri kumdiss pale eti Toxic Lyrikali, wanasema aka the backbencher guy. Naye Toxic Lyrikali akafanya nini? He replied back. Akatoa doba ngenje sana, moto sana, inasumbua Dumpsite ambayo sasa iko ina trend number I think top 10, yeah, in the YouTube ina trend. Alafu wanasema buzz on buzz. Wacha tu muziki iingie studio na muziki ibanje ama iongee. Si eti story ya kuletana mvurugu nini na nini. Kumbuka Toxic Lyrikali anasema yeye ni one man army. Yuko tu solo hivyo, lakini the Buruklyn Boyz akina Mr. Right na AJ wako wawili, but Toxic Lyrikali anawachafua kuchafua. Wanasema eti Toxic Lyrikali ameleta the Buruklyn Boyz kwa industry. Kumbuka Buruklyn Boyz came before Toxic Lyrikali akakuja kwa fame. So the boys are trying at least waweke wakuwe kwa map, wakuwe kwa trending list, maana walikuwa wamesahaulika. Aha. Hata the Buruklyn Boyz, Mr. Right and AJ that is, walikuwa wameingia kichaka kwa sababu hata nini yao na Wakadinali walikuwa wanajaribu kucompare pia na Wakadinali ili tu eti waje kwa limelight. Do you think beef zinasaidia wasanii kukua ama wanisa wanakuwa kupitia zile beef? Me I think that's the way to go, cause ukiangalia pia Khaligraph Jones alileta ile beef ya Tanzania akasema yeye ni mkubwa, anajua kurap, he knows how best to do his songs than the Tanzanian lazy artists who just sit there, wameingia kwa podcast wamesahau sanaa. Ndo papo unaona sasa kina Rosa Ree wakaamuka, yani mambo ya beef tu ndio ukaona wanaachia kibao wakidiss back, and the same same way ulikuwa unaona Khaligraph akaachia Bongo Flava, Bongo Flavor or Favor, na hapo ndipo wasanii ama wanisa wakaamuka. So beef kwa industry inasaidia sana. Hata tukivuka pande za ugaibuni ama pande za juu, kumbuka Drake na jana Kendrick Lamar pia walikuwa kwa beef. Unaangalia huyu anatoa hii, hii anatoa hii, fans wenyewe wanagongana kwa mtandao, views zinapanda na pale na pale. So the same thing wanaiga, I think wana just try to copy paste what is happening to bring somebody to the industry. Aha. Hata majuzi majuzi tu Khaligraph pia alikuwa anasema he's the best rapper in Nigeria. Ukiona aliachia ngoma best rapper in Nigeria akimdiss pale Blaqbonez. Blaqbonez pia akaamuka na yake. Yaani tu ni mambo ya kujileta kwa industry ili kusikae dull, kwa sababu sanaa inalipa, sanaa ndio inalipa bills ya wasanii wengi wao.
Sanaa inaleta mtu kwa fame na mambo kama hayo. So sanaa ni kitu nzuri. So kupotea kwa industry ni mbaya. Sasa wacha tuone vile beef itaendelea endelea ya Mr. Right na AJ, that the Buruklyn Boyz against the Toxic Lyrikali aka the Backbencher ama the One Man Army. Tuone nani atakuwa anashinda shinda pale, but hiyo mambo ya vurugu tunapinga. Mambo ya vurugu hapana. Tuingie tu kwa studio tubanje. Huyu akitoa genje sana, huyu anatoa shillings, huyu anatoa nini na nini na mambo kama hayo. Industry inazidi kuwa industry. Let's bring back rap, rap to the world au aje? Hivyo ndo tunasema, taka tuingie kwa zile ligi za kina Eminem, ligi za kina 50 Cent na mambo kama hayo. Otherwise, I'm out for now. This is Kifaru TV. Make sure una subscribe, you like, share and comment, and also make sure you ring the bell to get the notifications. I'll see you. See you again. I'm out.